Hii bishop ama Catholic na hao wengine. Uliona news jana kuna pasta ingine anafanya Kenya Power, ile engineer. Ule alikuwa anaenda ku usiku, mliona? Sitaki niongee sana juu hiyo.
Nimeona.
Wacha nikwambie mambo ya bishop ya Catholic na wale wanakuwa wanapinga serikali, please. Na hii nyinyi media mweke hii vitu. Mimi nataka aombe bishop, mheshimu serikali. Nyinyi ndio inatakikana mtuongoze barabara mzuri, si ati nyinyi ndio mnapinga serikali, mnataka sisi tufuate nani?
Waambie.
Wacha nikwambie Mheshimiwa Rais, wewe pesa ambayo unapatia Catholic kama hizi kanisa kubwa kubwa, wachana nayo. Kuna wale wadogo wadogo wanang'ang'ana hapa chini.
Kama roho.
Unaelewa? Wachana na hao watu.
Hawana hata hiyo ngeno.
So mimi nawaambia hata kama Catholic hawaheshimu rais, heshimu ofisi ambayo anafanya amekalia.
Hawana ngeno.
Wacha hii mambo ya kuomoka kila siku ya kusema ati Ruto afanye kazi hapa. Unataka afanye kazi within 2 years. Kwani hata kama wewe mimba unapewanga tu na unazaa leo.
Na mtoto anatembea.
Haiwezekani, haiwezekani,
Yaani wewe unapewa mimba na kesho unazaa mtoto anaanza kutembea na kula kangumu.
haiwezekani.
Ati mtoto umezaa leo unatoa kangumu aenda kule. My friend, pole pole. Na hatuna haraka. Mheshimiwa Rais, mos mos tu.
Hatuna haraka. Kala kala.
Na hakuna mchezo.
Mpaka 2072.
Au ni kitu ambayo nimeona kwa nilifurahia juu jana nikaona bishop zingine ba kanisa zingine kubwa kubwa waliungana wanasema wanaunga Mheshimiwa Rais.
Hiyo
Hiyo ndio tunataka. Hata mkipinga mupige na agenda. Msipinge tu because watu wanapinga. Na hao pia wanataka hata washikwe na polisi kama sisi raia tunashikwa.
raia.
Because hamwezi amuka kila siku na kupiga Mheshimiwa Rais, na kuna kazi ambayo pia anafanya. Ile uzuri pia anafanya, pia mseme.
Pia waseme.
Mseme hata uzuri, sio ubaya peke yake.
Hatujaona uzuri bado bwana.
Uzuri itakuwa. Na wacha nikwambie my friend.
Itakuwa lini?
Uzuri hata kama unapewa saa hii huwezi fanya uzuri na siku moja.
Wacha nikwambie, hebu mulika huyu. Huyu jamaa rafiki yangu amesoma.
Kama kazi mtaani ijaanza na Ruto alikuja hapa.
Unaona? Kazi mtaani imeletwa hapa na Monday hiyo watu wamepata message.
Ni Monday.
Hiyo ni kazi ya Mheshimiwa Rais, kazi ya mtaani imeanza hapa Monday.
Si yake, ni kazi yetu.
Na yeye ndiye ameleta.
Yeye ndiye ameoda.
Ameleta Sheura alikuwa na
Ngoja, ngoja dadi umeingia. Ngoja. So, mimi nataka niwaambie. Nataka niwaambie, please. Nataka niwaambie. Hao mabishop wametekwa nyara na mashaitani, muende mkufie kwenyu.
Asante.
Hatutaki wale bishop ambao wameshindwa kufanya kazi yao, wanashindwa.
Wanafanya kazi ya
Sasa hao kazi yao ni kupiga tu Mheshimiwa Rais. Hatutakubali na tutasimama na Mheshimiwa Rais mpaka mwisho.
72 years.
Swali, swali. Engineer, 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 swali.
Wacha.
Mpaka 72.
Ngoja.
Swali. Kwa nini hao ma DCI walikuwa kwa nyumba ya Engineer Julius jana?
Unajua, asante sana kwa hiyo swali yako. Huyo engineer mimi namjua. Naelewa?
Yeah.
Na vile nasema namjua yeye kama anahubiri ile Mungu, baadaye kuna mali ambayo imeandikwa kwa Bible ati nitakane uokose serikali. Ama mimi sijui Bible. Bible imeandikwa aje? Kuna mali ambayo unaweza simama useme serikali afanye kazi yake, kwani kazi yako ya kanisa ni gani?
Kaisari mpe Kaisari.
Yeye ni mfanyakazi wa serikali. So hao wafuate Bible. Wawache kuquote vitu zingine hakuna kwa Bible. Na tunawaambia wacheni kutoka na nje ya Bible. Mquote vitu za kwa Bible ndio hata sisi tuokoke.
hata rais pia quote vitu ya Bible.
Unaelewa?
Rais pia ana quote hewa.
Si Luka 200.
Wacha huyu mzee aongee dakika 2 alafu.